Tatizo hili la mtoto wa jicho ni kwa kawaida kwenye jicho kunakuwa na lensi mbili. Kuna lensi ambayo inakuwa hapa mbele ya jicho, alafu kuna lensi nyingine inakuwa ndani ya jicho. Kwa hiyo ile lensi ambayo iko ndani ya jicho, kutokana na umri, taratibu inaanza kutengeneza ukungu, na baadaye mgonjwa anakuwa na dalili ya kwanza ni kwamba anaanza kuona kama uwezo wa kuona unapungua, lakini anakuwa kama anaona moshi. Inapoongezeka taratibu, inafikia hatua hadi anaweza kushindwa kutambua chochote ambacho kiko mbele yake. Lakini bahati nzuri, hata kama hawezi kutambua chochote, akifanyiwa upasuaji uwezo wa kuona huo unarudi vizuri. Kwa hiyo dalili kuu ni kwamba anakuwa na kupoteza uwezo wa kuona taratibu, anaona kama ukungu unaongezeka taratibu taratibu, baada ya muda anaona, na tatizo hili haliambatani na maumivu. Kwa hiyo mgonjwa aweze akawa na maumivu pia anapoteza uwezo wa kuona. Ukiona ana maumivu na uwezo wa kuona umepotea, mara nyingi itakuwa ni tatizo jingine. Kwa hiyo hii dalili kubwa ni hiyo, kupoteza uwezo wa kuona taratibu. Inaweza ikawa macho yote, lakini jicho moja likaanza kuathirika zaidi, afu baada ya muda likaja tena jicho jingine likaathirika.